My friend bought a plot in Tasia, but the neighbor built in his plot. They verbally agreed to exchange. Will it bring conflicts in future? So jua hii ni ngori sana. So majina ni Njogu Surveyor, hii ni Land Survey Civic Education Class. Sasa hapo mbeleni tuko tumesema wakati kwa ground unaenda kujenga, let's say by mistake ujenge kwa neighbor, kuna hii kitu tunasemanga exchange of parcels of land ama yenye tunasema land swapping. Na hii kitu tulisema ni makubaliano yenyu. So kama wewe umeenda ukachukua plot number 14 na huyu mwingine yake ilikuwa 13, alikuwa amerukilia moja, mnaweza amua ku exchange. Lakini the reason nasema ni ngori, ujue after mmeamua kubadilishana, mwenye amejenga in the wrong plot anafaa kusettle gharama ya surveyor ili karatasi zenyu ziekwe salama. Hauwezi kuwa that kwa ground mmekubaliana wewe plot yako title deed ni number 12, uende ujenge number 13. So kama umejenga number 13, wakati number 13, 12, number 13 atakuja, atakwambia plot yako ni number 12, lakini umejenga plot yangu. So mnakubaliana, do we exchange? Na mwenye amejenga in the wrong parcel asettle documentation, atafute surveyor, karatasi zake zilainishwe. So the reason nimesema ni ngori, huwa anasema neighbor yake alibuild, walikubaliana tu verbally. So one thing, mambo ya kukubaliana verbally, unaweza rukwa kiesu kipetelo, anytime unaweza rukwa. So another thing ambayo inaleta shida ni wewe uko na title deed ya plot number 12 lakini umejenga plot number 13. Wakati unataka approval za county government utapata aje? Na unajua nini hii nini, wataelewa that hii person maybe hazitoshani ama ziko indifferent, itakuwa ngumu. So another thing, let's say unataka kuchukua loan kwa bank, utachukua loan aje that hauna, unajua literally hauna title deed, kwa sababu plot yako number 12 ndio title deed uko nayo, lakini 13 hauna. So wewe kwenye umejenga hakuna title deed. So hii kitu the best thing ni in case umejenga kwa neighbor na ushajenga, so one thing ujue, hukufuata due diligence, hukuita surveyor wako, kwa sababu kama ungeita surveyor wako mlipe, hiyo ni maneno mngeweza kuzuia. So kama hiyo imetendeka, mwenye amejenga in the wrong parcel agharamike cost yote ya surveyor wake, karatasi zake zirudishwe laini, lakini msikubali tu kukubaliana verbally. Utakuanga na title deed, neighbor aende achukue loan. So akichukua loan halipi, nani atachotwa? Ni wewe utachotwa, kwa sababu yeye ako na title deed ya plot number 12 lakini amejenga 13. So kama documentation haziko proper, ni vizuri tuziweke salama. So jina ni Njogu Surveyor, hii ni Land Surveying Civic Education Class. Kama una swali yote, I charge a consultation fee. Ujue hii ni ofisi kama ile ingine, ni vyenye sasa umetu access in a digital way. So kama una swali yote ya hiyo land swapping, hiyo exchange of parcels, ama ungetaka kuelezwa zaidi, get my number in the bio. I charge a consultation fee. I'm available in office and you can always find me in town for a cup of coffee. Thank you.